Wapendwa wana wa Mungu, karibuni tena katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne, wiki ya 5 ya Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 18 hadi ule wa 28. Na injili yetu ya leo ni kadi ya mwinjili Yohane sura ya 14 mstari wa 27 hadi ule wa 31. Pendwa katika Kristo, leo kwa namna pekee tunaendelea kutafakari umisionari wa kanisa la mwanzo na changamoto zake. Mtume Paulo na mwenzake Barnaba wanakuwa mstari wa mbele kuhakikisha neno la Bwana linafika hata kwa wale waliokuwa mbali na Yerusalemu. Kazi hii haikuwa rahisi hata kidogo. Mtume Paulo mwenyewe katika safari yake huko Ikonio na Antiokia anakutana na kundi au kikundi cha Wayahudi ambacho wanawashawishi watu wa miji hii kumpiga kwa mawe Mtume Paulo ili kuzuia uinjilishaji huo. Hivyo Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji wakidhani ya kuwa amekwisha kufa. Matendo ya Mitume ile sura ya 14 mstari wa 19. Hata hivyo, kunusurika huku katika kifo hakukwamisha kazi hii ya kitume. Mtume Paulo na wenzake walikuwa kweli majitu ya sifa. Ni majitu ya sifa ikimaanisha kwamba hawakuwa na uoga wowote kulinena neno, na hata pale walipokatishwa tamaa hawakuogopa kusafiri na kumuhubiri yule waliokuwa wanamwamini na kumuishi kila siku ya maisha yao. Walisafiri kila mji wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Ujumbe huu ni mzito sana. Matendo ya Mitume ile sura ya 14 mstari wa 22. Kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Yesu Kristo, msimamo wa mitume katika safari hii na kulishuhudia au kulihubiri na kuliishi neno la Mungu. Mitume hawa walitambua wazi ni katika dhiki nyingi wataupata ufalme huu wa Mungu. Maisha na sadaka yao ya kila siku ndiyo msingi wa kanisa letu hadi leo. Lakini swali ni hili: je, mimi natoa sadaka gani kuimarisha msingi huu wa imani katika kanisa langu leo? Ni wazi maisha ya Mkristo hayawezi kutenganishwa na msalaba. Kila mmoja wetu, yaani Mkristo kadiri ya wito na nafasi yake, pale alipo, hapo upo msalaba, na kwenye msalaba huu ndipo ulipotundikwa wokovu wake. Kwa mantiki hii, hakuna utukufu pasipo msalaba. Msalaba na penye msalaba wa Kristo upo utukufu. Hata pamoja na ukweli huu, wapendwa wana wa Mungu, tusianze sasa kufikiri namna ya kusafiri na kufanya umisionari wa mbali. Sinodi ya Afrika imeweka wazi namna na mtazamo wa kanisa letu la Afrika. Kanisa letu la Afrika kiini chake ni familia. Kwa mtazamo huu, umisionari wetu uanze kwenye familia zetu. Familia zikiimarika, Jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo nazo zitaimarika. Na ukweli ni kwamba, kwa mfano, kama watu au hizi familia hawasali wenyewe kwenye familia zao, ni vigumu sana kuambia hizi familia wakutanike wasali pamoja. Lazima ianzie kwenye familia, na hizi familia lazima ziimarishwe. Jumuiya hizi zikiwa imara, yani zikipata msingi katika familia, hakika kanisa mahalia litastawi na hofu ya Mungu utawala ndani ya mioyo ya watu. Hivyo umisionari wetu leo kama wabatizo ujikite katika kuimarisha familia zetu. Hapa ndipo penye uhai wa kanisa. Uinjilishaji huu utafanikiwa kama kweli tutakuwa na amani ya kweli ndani yetu. Tunaposema amani, hatumaanishi tu amani ya kiroho, bali pia amani ya kijamii. Popote duniani leo, suala la amani limeanza kuwa kama kitendawili kisichoteguka. Kumekuwapo na misuguano ya chini kwa chini na wakati mwingine misuguano ya wazi kati ya imani moja na nyingine. Yesu Kristo anatupa angalizo juu ya suala hili anaposema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mwinjili ya Yohana ile sura 14 mstari wa 27. Ni wazi amani tuipatayo leo huku duniani haina uhakika. Hata hivyo, Yesu anatuambia tusiogope. Katika hali ya sintofahamu, anatuahidi ya Roho Mtakatifu ambaye kupitia yeye Roho Mtakatifu huyo atatupa viangalizo vyote. Na Yesu anasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu, wala hana kitu kwangu. Mwinjili yule Yohana ile sura ya 14 mstari wa 30. Katika mashaka na kutoweka kwa amani katika ulimwengu huu kwaweza kurudishwa tu kwa kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, yaani hofu ya Mungu ndani yetu, na kuacha ubinafsi na maslahi binafsi. Wapendwa katika Kristo, kwa sasa tupo katika kipindi cha kuelekea sikukuu ya Pentekoste. Tuwekeze nguvu zetu zote kumwomba huyu Roho Mtakatifu atuongoze vyema katika kipindi cha sintofahamu nyingi katika taifa letu. Tukiikosa hiyo amani, hata uinjilishaji wetu na umisionari wetu kifamilia hautawezekana. Tuombee pia viongozi wetu wajue dhamana walionayo juu ya maisha ya watu na mali zao. Tuliombee pia kanisa liendelee kuishi katika umoja na upendo kama Kristo mwenyewe alivyotaka liwe, na kamwe lisipoteze sauti ile ya kinabii, yaani sauti ya wasio na sauti. Na mwisho, kanisa liendelee kuwa chombo na sakramenti ya wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mwinjili Yohane sura ile 14 mstari wa 27. Tuombe. Ee Yesu, mtume Roho wako Mtakatifu atuangazie yaliyo haki na matakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nikutakie Jumanne njema.
Lakini usiache ku-LIKE, ku-SHARE habari hii, ku-SUBSCRIBE na ku-COMMENT. Lakini zaidi tuendelee kumega